Toka nje. Nikamwambia mimi siwezi kutoka.
Mm. Mm.
Na kwa nini unalazimisha, na kwa nini ufikie hatua mpaka kunivuta mkono nitoke nje, shida nini?
Mm.
Hii dawa kwa upande wangu mimi naona sio ya heri, kwa sababu ingekuwa ya heri kwenye maugomvi yetu baina mimi na yeye, nilishawaambia.
Yes. Mm.
Alikuja nyumbani kwangu akatukana, mimi sipo.
Mm.
Niliporudi mtoto wangu akanieleza.
Mambo vipi ndugu mpenzi mfuatiliaji wa chaneli yetu, karibu tena katika mwendelezo wa series mbalimbali zinazoendelea kurushwa katika chaneli hii. The same bwana, tumekuja katika nyumba hii na nadhani umepata kushuhudia kile ambacho kimetokea. Si muda kuna dawa ambayo imemwagwa hapa chini ambayo mama anatakiwa aweze kuruka ili aweze kuprove, lakini mama amegoma. Sisi kwa sababu lengo letu ni kusogezea habari, tumeona bora tusitoke, tubaki hapa hapa na tuone mpaka mwisho tupate mwafaka wa jambo hili. Mama, shikamoo.
Marahaba.
Habari ya kwako mama?
Nzuri.
Habari ya asubuhi.
Namshukuru Mwenyezi Mungu tumeamka salama, sijui nyewe kwa majumbani kwenu.
Ase salama. Mama, mara nyingi tunapiga stori na wewe na tunakaa hapa barazani kwako, lakini sasa hivi hutaki kutoka kabisa ukae barazani kwako, unataka kukaa ndani tu. Shida ni nini? Mm.
Kiukweli sio kwamba sitaki kutoka nje, yani labda kuna kitu labda kimenikwaza au ni nini.
Mm. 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 Mm.
Mimi niko ndani kwangu, sikilize vizuri, niko ndani kwangu nafanya usafi.
Yeah. Mm. Mm.
Nafika pa dirishani na kunguta dirisha naona vivuli vya watu wawili hapa nje.
Mm. Mm.
Ikabidi mimi nisogee dirishani, nifungue dirisha pembeni niangalie.
Mm.
Ha?
Mm. Ndio, ndio.
Na tahamaki namuona Ratifa mkwe wangu na babu ambaye simtambui.
Mm. Mm.
Nimetulia tu nawaangalia. Wale Ratifa mlangoni kwangu.
Mm. Mm.
Hatuongei mimi na Ratifa, lakini Ratifa ana haki ya kuja nyumbani kwangu.
Mm. Ndio.
Sawa?
Mm.
Lakini ikawa nawaangalia katika mazingira niliyoyaona, wako kwenye mazingira ambayo sio ya kiubinadamu jinsi walivyo.
Mm. Mm. Mm.
Na mimi ikabidi nitulie, nikae niwatizame.
Mm. Yes.
Wakati nimetulia naangalia, nategemea labda nitamsikia Ratifa anagonga hodi au yule mgeni anapiga hodi, lakini sioni hodi.
Yes. Eh. Mm.
Badala yake namuona yule mzee kainama, anafungua kitu cheusi, anatoa kitu cheupe kama usembe, anaumwaga wacha.
Mm. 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 Mm.
Ikabidi mimi nitoke ndani kule mbio.
Chini. Mm.
Kutoka nje kufika pa mlangoni nauliza, "He?
Mm.
Nyinyi hapo mnafanya nini?" Yaani ile live macho kwa macho.
Mm. Macho kwa macho.
Nawauliza, nyinyi mnafanya nini?
Mm.
Wananiambia wote tumekuja kuweka kinga.
Mm.
Kinga? Kinga ya nini?
Eh. Eh.
Mbona siwaelewi?
Mm.
Ananiambia kwamba kinga hii tumeiweka kwa sababu yule baba ananieleza sasa.
Mm. Eh.
Mwanangu anaumwa, mimi ni mjomba wake.
Mm. Eh.
Nikamwambia ni mjomba wake, mbona hamkujitambulisha kwangu?
Mm.
Mlishindwa kunipigia hodi nikawakaribisha.
Mm.
Mmefika tu kwenye nyumba ya mtu, nyinyi mmefikia kumwaga dawa zenu.
Mm.
Hiyo kinga design gani?
Mm. Yeah.
Hiyo kinga kweli au kinga kunizuru mimi?
Mm.
Latifa kanjia juu, mjomba mtu kanijia juu.
Mhm.
Sisi tumemwaga idawa. Kama uamini yule baba kavuka. Na wewe vuka. Nikamwambia mimi siwezi kuvuka.
Mm.
Latifa naye kavuka.
Eh.
Ananiambia na wewe mama vuka, ananivuta mpaka mkono.
Mm.
Toka nje. Nikamwambia mimi siwezi kutoka.
Mm. Mm.
Na kwa nini unalazimisha, na kwa nini ufikie hatua mpaka kunivuta mkono nitoke nje, shida nini?
Mm.
Hii dawa kwa upande wangu mimi naona sio ya heri, kwa sababu ingekuwa ya heri kwenye maugomvi yetu baina mimi na yeye, nilishawaambia.
Yes. Mm.
Alikuja nyumbani kwangu akatukana, mimi sipo.
Mm.
Niliporudi mtoto wangu akanieleza.
Mm.
Nikajibu kwamba mimi siwezi kumsamehe Ratifa kutokana na matusi yake.
Mm.
Siwezi kutafuta suluhu mpaka mwanangu arudi.
Mm. Mm.
Lakini kwa vile mwanangu yuko mbali na yule binti ni mjamzito, yote linaweza likatokea.
Eh.
Basi yeye achukue ndugu zake na mimi nichukue ndugu zangu.
Mm.
Lakini mwanangu alinilazimisha sana ili tulimalize baina mimi yeye na Latifa. Nikamwambia hapana, mimi ni binadamu, kuna zuri kuna baya.
Mm.
Lazima yeye awepo ndugu yake na mimi mtu wangu yote awepo, ili tuifanye busara tulimalize hili tatizo.
Yeah, awepo, yes. Mm.
Yeye leo ananiletea badala kunitia ndugu, na mimi nikachukua ndugu zangu tukakaa chini tukafanya kikao cha ubinadamu, ananiletea mganga wa kienyeji.
Mm.
Na maana leo kanizalilishia uwazi kwamba yeye mchawi. Si mchawi mimi, mchawi yeye. Kwa sababu ninaposema hivyo, mwandishi wa habari, mimi naweza nikatoka nje, hichi kitu kilichotegwa hapa kikanizuru mimi, wakapata sababu, si unaona mchawi kweli?
Eh.
Hapana.
Lakini mama yule nadhani Latifa toka mwanzo alikuwa akimzungumza kwamba si mchawi, ni anko wake, mjomba wake. Na wewe ni mwanafamilia, nadhani unamfahamu kwamba ni mjomba wake. Kwa nini usingetoka pale alipokuita na mtu unamjua?
Mimi simjui mjomba wake huyu alioniletea leo.
Mm.
Mimi simtambui.
Mm. Mm.
Simtambui hata kidogo.
Mm.
Ndio kwanza leo misura nimeiona ngeni.
Mm.
Sawa.
Mm.
La pili, yule mjomba yeye anadai mganga wa kienyeji.
Mm. Mm.
Sawa.
Mm.
La tatu, mimi na Latifa hatuna maelewano mazuri.
Okay, sawa sawa.
Si umenielewa?
Mm.
Kwa hiyo siwezi nikatoka kuwekewa kitu mlangoni kwangu.
Mm.
Hata wewe ungekuwa wewe mtu kaja nyumbani kwako unamkuta na wanga mchana, maana mimi nahesabu hapa alikuwa na wanga.
Yeah. Eh. Mm.
Wote jisikiaje wakati ule mtu una uadui naye? Hii dawa nitaiamini vipi kama mimi kwangu niko sahihi?
Asika kwa
Ndio maana nimesema hivi, mimi nje kutoka lazima nitatoka.
Mm.
Lakini napigia simu familia yangu waje hapa niwape mrejesho, sawa?
Mm.
Ndani nina maji ya baraka na nini. Kama mimi mchawi nitavuka, mimi nitatoka, mimi siwezi kukaa ndani, sio mfungwa mimi. Alafu ni nyumbani kwangu na huru napo. Ila lolote litakalonitokea mimi na imani yeye ndo kaja kunitengenezea mimi ili kunidhuru mimi. Kwa sababu huwezi kuweka zindiko nyumba ya mwenzio bila taarifa. Wewe ulionaga wapi? Uende kwenye nyumba ya mtu tu kaeke zindiko, ulionaga wapi? Wakati nyinyi hamuelewani. Kama sio uchawi kitu gani?
Mara kwanza ndio mama, mara kwanza anasema kama hamna chochote ambacho kimefanyika kwako, vuka, hutadhurika.
Mimi kwangu nahesabu sio zindiko, uchawi.
Lakini kama kipo utadhurika. Kwa nini wewe usingevuka na hujafanya chochote?
Siwezi kuvuka kwa sababu yule mtu tayari tuna uadui.
Eh.
Hatuna, ingekuwa mapenzi mema penye maelewano mazuri, sawa.
Mm. Mm. Mm.
Lakini hata hivyo alipaswa nipigie simu.
Mm. Yes, yes, yes.
Mama, mimi nakuja na mjomba.
Mm.
Kuna 1 2 3, sawa.
Mm.
Ningelielewa hilo swala.
Mm.
Lakini sikupewa taarifa.
Yes.
Sisi tuna ugomvi.
Mm.
Leo unakuta mtu nyumbani kwako anakuwekea usembe.
Yeah.
Usembe kwangu na ujua una uzuri gani?
Kwa kweli.
Hicho tu ndio nilichogoma kutoka nje.
Na wakati anatokea haya hatujamuona mwanao Batuli. Mwanao Batuli alikuwa wapi kwanza?
Batuli hayupo, katoka kenda kwenye mihangaiko yake.
Ah.
Linda yuko kwake.
Mm.
Glory kenda kwenye shughuli zake. Bwana mkubwa yuko kwenye maisha yake. Labda basi angekuwa huyu mjomba na Alex yuko pembeni, kwa sababu lolote litakalomtokea Alex angelibeba.
Mm. Mm. Yes, yes, yes. Maana ni mama Mm.
Kama uchawi wangu angeubeba, kama ni uzima wangu angeubeba, lolote mwanangu angelibeba, kwa sababu yule ni wa kwangu mimi, damu yangu.
Angeubeba. Mm. Mm.
Lakini leo yeye kama yeye na mjomba wake, najua alichokuja kwangu amekujaje. Akutafutae mchana, akikushindwa usiku anakumaliza.
Usiku anakumaliza, yes.
Sasa yeye kashindwa usiku, kaamua kuingia nyumbani kwangu mchana.
Mm. Mm.
Siwezi kuvuka. Hivi ninavyoongea na nyie siwezi kuvuka.
Okay, na ukitokea sasa umemaliza hili tatizo la kuvuka hapa. Maana hata mimi navuka alafu sioni kama kuna shida. Japokuwa nimekuelewa kwamba huwezi ukavuka kwa sababu yule mkono wa uadui naye. Ikitokea mmemaliza hili tatizo, ndio.
Mwandishi, samani kidogo.
Mm.
Wewe vuka na mwingine atakuja atavuka atavuka, hamkunuiwa nyinyi.
Okay.
Manuizo ya hapa ina maana ni mimi nilofuatwa nyumbani kwangu, kati kati ya mlango wangu.
Okay, sawa. Mm. Sasa utatokaje hapo kwa ajili ya kufanya mihangaiko yako na mwanao Batuli ataingiaje? Kwa sababu nadhani manuio ni ya kwako wewe na mwanao Batuli, maana wote ndio mnatafutwa.
Ndio maana nimesema hivi waandishi wa habari.
Mm. Mm.
Mimi kutoka lazima nje nitatoka, hapa ni nyumbani kwangu.
Mm.
Batuli nitampigia simu kwa aliko, Glory wanangu wote nitawapa taarifa.
Mm.
Si umenielewa?
Mm.
Batuli ndo atajulikana naye uchawi wake, kwa sababu atavuka ataingia ndani.
Mm.
Si umenielewa? Na ndugu zangu nitawaita.
Mm.
Yaani naitisha kikao cha dharura ndani ya familia yangu kuwapa mrejesho wa Latifa alicholeta nyumbani kwangu.
Sawa sawa. Na umeshaanza kufanya action zozote za kuwapigia hata ndugu wa Latifa labda tujue?
Sijampigia ndugu wa Latifa na wala sitampigia ndugu wa Latifa kwa hili.
Mm. Yeah.
Ila mimi nitawasiliana na ndugu zangu, ushauri utatoka kwa ndugu zangu ndio nitakaofanyia kazi.
Okay. Sawa sawa.